Ni hali ambayo imeanza kuleta madhara kwa baadhi ya watu. Hivi karibuni Rais Magufuli akizungumza na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ameeleza uwepo wa matukio na vitendo vya unyanyapaa kwa baadhi ya watu wanaotoka Dar es Salaam, eneo ambalo limeripoti idadi kubwa ya wagonjwa hapa Tanzania.
Shaka wala sijawafukuza wala sijawaogopa. Iweje mgogo wa kijiji ametoka tu Dar es Salaam, mgogo mwenzake anakuja anasema nimeleta corona. Corona tutaishinda kwa ushirikiano. Palitoka mtu Dar es Salaam, mgogo mmoja, kwenda kwenye kijiji chake. Alipofika pale akaanza kushambuliwa na wagogo, watani zangu. Wanasema amewaletea corona, ametoka Dar es Salaam. Walikuwa wamuue, akakimbilia kwenye hospitali na kwenda kujifungia mle. Na baadaye ndio wakaja wakamuokoa baadaye. Wao wanafikiri kila mmoja anayetoka Dar es Salaam ana corona. Hii mentality ni lazima tuitoe.
Ripoti ya UNICEF inaeleza kuwa uwepo wa vitendo hivyo kutaathiri mapambano dhidi ya COVID-19, kwani sasa watu wataficha wanapohisi kuugua. Itasababisha watu kutozingatia maelekezo ya wataalamu wa afya katika kuzuia maambukizi, lakini watu hawatakwenda hospitali. Fulgence Massawe kutoka Kituo cha Haki za Binadamu Tanzania LHRC anasema haya yana athari katika jamii.
Namna gani wanaathirika na kipindi hiki, haki zao zinavunjwa. Ukiangalia watoto, ukiangalia wanawake, kwa hiyo unakuta ni swala mtambuka, na sasa hivi tunaona hata wafanyakazi wanaanza kukosa kazi. Kwa hiyo haya yote haya tunaona ni changamoto. Kwa hiyo mbali na changamoto hizi sasa, wale ambao wanakuja kuathirika mwisho wa siku wanakuwa wananyanyapaliwa sana, na ndio maana kuna baadhi ya watu wamekuwa wanaathirika, wengine hawapendi kutangaza au kusema chochote, wanafanya kificho kwa sababu mwisho wa siku wanaogopa kunyanyapaliwa au jamii kuwaona tofauti. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo dunia inapitia kwa sasa hivi, na vyombo mbalimbali vya kimataifa na vya kikanda vinavyosimamia haki za binadamu vimetoa matamko mbalimbali kuonyesha namna gani uvunjifu wa haki za binadamu sasa hivi unatokea.
Elimu juu ya COVID-19 kwa wananchi ndio jambo linalosisitizwa zaidi ili kusaidia kuondoa uelewa hafifu juu ya janga hili, hali inayoweza kuzalisha matatizo mengine.
Elimu iendelee kutolewa kwa jamii kwamba watu waendelee kuwapenda na kuthamini na kuheshimu utu wa wale wote ambao tayari wamekwisha kupatwa na virusi hivi vya corona au maarufu kama COVID-19.
Katika andiko la Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu haki za binadamu wakati huu wa udhibiti wa COVID-19, ameeleza umuhimu wa kudhibiti janga hili wakati huo huo haki za binadamu zikilindwa kikamilifu, kwani tishio ni virusi na sio binadamu. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.